Zote unaambiwa ukipata pesa basi tumia vizuri, wala usionyeshe dharau kwenye hiyo pesa ambayo umeweza kuipata. Anyway, isiwe kesi, welcome to the entertainment story. Mimi naitwa BM36, bisha na kwako ambao umesha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe, hilo neno jeusi hapo chini, and then turn on notification, bonyeza kengele, like, comment and share. E bwana, msanii wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, WCB Wasafi, Zuchu aka Chuchu mwenyewe anapenda kujiita hivyo. Haya bwana, bwana amemake headline kupitia mtandao wake wa Insta na baada ya kuposti kwenye Insta story yake bwana, akiweka pesa bwana, euro. Ni pesa ya mitonyo mingi sana, ambapo ameposti kupitia mtandao wake wa Insta na ameposti hizo pesa akiwa anazigusagusa kwa kijiko, yani akiwa anazipapasa hizo pesa kwa kijiko. So ni kama euro 100 hivi, pesa nyingi sana kwa kibongo. So Zuchu amemake headline na sababu zimekuwa ni kwa nini ashike pesa kwa kijiko, kwa nini asingeshika labda kwa mkono. So imemake headline kwa sababu Zuchu inavyoonekana pesa anazo, yani mpaka inafikia hatua ya kushika namna hii kwa kijiko, inaonekana mtonyo anao. So ime make headline kupitia mtandao wa Insta na Stories Entertainment kuhusiana na Zuchu kufanya hichi kitu, kushika pesa euro, na yeye mwenyewe kupitia Insta yake akaandika my favorite salad, afu akaandika Euro Express, afu akaandika number 5. So amemake headline kupitia mtandao wa Insta mara baada ya kuposti hicho kitu. Lakini pia tunafahamu pia guys kwamba Zuchu anakuja na cover yake, album cover yake ambayo itakuja soon. So tumpongeze sana Zuchu kwa sababu anakuja na album cover yake, lakini haja mention wasanii ambao watakuja kwenye hiyo album ambao atawashirikisha. Last tuliona kwamba Young Lunya yeye alitoa album yake na akaweka wazi kwamba atashare na wasanii gani, atashare na wasanii gani, yani atawashirikisha wasanii gani. Na kama unavyojua album siku zote ukishatoa basi ukishaika msanii gani atashiriki, hiyo siku zote album haiwezi kuuza sana, kwa sababu inakuwa so surprise tena kwa watu, kwa mashabiki zako na wazungumzia. So Zuchu hajaweka wazi kwamba album yake yenyewe itakuwaje kuwaje, hajaweka wazi. So amezungumzia kuhusiana na hiyo issue pia, lakini pia amesema kwamba album yake iko tayari. So Zuchu make headline kupitia mtandao wa Insta mara baada ya kuposti hizo euro bana, ni pesa nyingi kinoma sana. Na kama unavyojua pia Zuchu na yeye ana mtonyo mrefu na anavaa meno ya dhahabu. Kwenye meno yake pale Zuchu yameandikwa Zuchu, ni dhahabu za kutosha. Na cheni yake moja hivi hatari sana, ni dhahabu ya kutosha. Hiyo cheni imeandikwa Chuchu. Alizawadiwa bwana, imeandikwa Chuchu, moja kati ya cheni hatari sana. Kama unavyojua Zuchu sasa hivi anatamba na ngoma lake inaitwa Siji, moja kati ya ngoma kali sana. Lakini Zuchu ni anastahili kupigwa madongo sana, kwa sababu washikaji wameniambia nimfikishie taarifa kwamba toka atoe wimbo siku hizi mapisi hafiki magetoni. Anyway, isiwe kesi, si ndio? Yes man, so that's the story kutokea kwake Zuchu all the way from WCB Wasafi, ambaye amemake headline kuhusiana na yeye kuposti euro kupitia Insta yake na kuzigusa kwa kijiko. Issue ni kwamba unagusaje pesa kwa kijiko? Ina maana pesa za kutosha sana au? Sijajua. Lakini pia zipo story ambazo zinazungumzia kuhusiana na Zuchu kwamba huenda akaolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kati ya wapenzi ambao Zuchu amekaa nao muda mrefu sana ni nazungumzia Diamond, yani kati ya wapenzi ambao Diamond amekaa nao kwa muda mrefu sana ni Zuchu. Kiachana kina Tanasha Donna, kina Hamisa Mobetto, kina nani wote hao, kina Zari the Boy na wengine wengi. So I make headline kupitia hicho kitu. So that's the story kutoka kwake Zuchu all the way from WCB Wasafi. Usiache kusubscribe channel yako ya BM36 Media, bonyeza maandishi meusi hapo kwenye neno subscribe and then bonyeza kikengele. Usisahau kulike, comment na kushare. Big shout out to you.